Najua katika kusoma mnapitia changamoto mbalimbali, lakini changamoto mojawapo Mheshimiwa Rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan ameitatua kwa kiwango kikubwa. Changamoto ya ada, si ndio? Sasa hivi elimu ni bure. Elimu ni bure, si ndio? Kwa hiyo hiyo changamoto Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mama yetu ameshaitatua. Naomba tupige makofi kumpongeza mama yetu. Bado tunakabiliwa na changamoto nyingine ambazo ni za mila potofu. Sawa eh? Tumezungumziwa swala la hedhi ambayo pia ni kikwazo kwa baadhi ya mabinti, lakini msemaji aliyetangulia pia ameshaizungumzia. Na katika swala la hedhi pia ni moja kwa changamoto ni kwamba inaweza kawa inatupotezea muda, si ndio? Kuna wale ambao wanapata vile visumbufu vichache wanapoteza muda. Basi utakaporudi sasa, ukimaliza zile siku zako lazima ufidie ule muda, si ndio? Wenzetu wavulana hawana hilo tatizo. Kwa hiyo kama umetetereka siku 3 au 4, ukimaliza inabidi ufidie ule muda, sawa eh? Changamoto nyingine ambayo mnakabiliana nayo, najua mnakabiliana na swala la umbali kwa baadhi yenu. Kuna umbali wa kutoka shuleni kwenda nyumbani. Kuna ambao wanakabiliwa na changamoto ya mahitaji, labda hawapati mahitaji yote yanayohitajika, si ndio? Lakini pia kuna swala la mila potofu, sitarudia tena. Lakini pia kama mtoto wa kike, najua wengi wenu mnasoma day, si ndio? Shule za kutwa. Kwa hiyo ukifika nyumbani kama mtoto wa kike, najua kuna majukumu mengine ambayo unatakiwa uyafanye tofauti na mtoto wa kiume, si sawa eh? Na pia tunajua kuna changamoto ya kukatishwa tamaa. Yuko mtaani, usiige mambo yasiyofaa, usifanye mambo yasiyofaa ili uweze kupata kitu ambacho mwenzio anacho wewe huna. Ridhika na ulicho nacho, ishi kulingana na hali ya nini ya familia.
Tunatamani wasichana wajitambue. Wasichana wafanye nini? Lakini pia mbali na kujitambua, wajitegemee. Unaelewa tofauti ya kujitambua na kujitegemea? Yaani uwe responsible kwa maisha yako yanayokuja. Usisubiri mtu akuamulie maisha yako. Nikiwa nasema hivyo sina maana kwamba msisikilize wazazi wala walimu wenu, hapana. Lakini kuna matendo maovu ambayo mnafanyiwa huko mitaani, unashindwa kusema ndio au hapana. Biblia inasema ndio yako iwe ndio na hapana yako iwe hapana. Sio ngoja tu nitaangalia, nitafikiria, hamna shida, mimi sipendi. Hiyo hujasema ndio wala hapana. Kwa hiyo tunatamani pia mjitambue, lakini pia mjisimamie, muweze kujisimamia na kujitegemea. Lakini pia kujiongoza katika masomo na maisha ya baadaye. Ujue binti ni nani na anapaswa kuwa nani katika jamii, na nguvu ya mwanamke ni ipi katika jamii. Mabinti hamfahamu tu, lakini mwanamke ana nguvu kubwa sana, kuanzia kwenye kaya, kwenye familia mpaka kitaifa. Mnaona sasa hivi rais wetu ni mwanamke, si ndio eh? Ametuonyesha njia kwamba hata rais mkuu wa nchi anaweza kuwa mwanamke. Sasa nashangaa kwa nini sisi tunazubaa, tunafanyiwa mambo ya kijinga, tunakubali. Mila na desturi zingine ambazo unaona kabisa hazitusaidii, tunakimbilia, tunaziembrace, tunafanya mambo ambayo hayafai katika jamii, yanatuharibia maisha yetu, tunashindwa kufikia ndoto zetu. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa Grumet Fund kuwapa nguvu na kuwaambia kwamba mabinti mna haki ya elimu, mna haki ya kusoma, hiyo ni haki ya msingi kabisa ambayo ni haki halali. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote ana nguvu ya kukuambia kwamba usisome, awe mzazi wako, awe mwanamume, awe nani anayekudanganya huko barabarani. Kusoma ni haki yako ya msingi ya kwanza, lakini pia mbali na haki hiyo, mna haki ya kusema hapana kwa mila na desturi ambazo zinakukandamiza. Kwa mfano, kuolewa kabla ya wakati wako, kubeba mimba za utotoni, kujiunga kwenye makundi mengine ya kijinga ambayo ni makundi rika yanayokufanya wewe unapoteza muda wako wa masomo. Ni wangapi wameona wenzao wamebeba mimba na wako mtaani wanateseka? Wanyoshe mikono juu. Mimba za utotoni. Asante sana, mmekuwa waaminifu. Mnaona jinsi ambavyo wenzenu wanapata shida.
Anabebeshwa mimba akiwa na miaka 13, yeye ni mtoto, anazaa mtoto, wanaishi maisha magumu sana, hakuna wa kumtegemea. Na bahati mbaya sana unakuta amepewa mimba na mwanamume ambaye hana hata maana. Nikisema hana maana, maana yake ni kwamba hakuwa na mpango wa kumuoa. Ni wale wanaochezea watoto wa kike. Msikubali kuchezewa. Mtoto wa kike una nguvu ya kusema ndio, una nguvu ya kusema hapana.
Na hedhi ni kiashiria kwa mtoto wa kike kwamba sasa ameshakomaa, ana uwezo wa kushika mimba. Unapoona hedhi, jua ni hatua ya kutoka kwenye utoto kwenda kwenye utu uzima. Wakati wowote unaweza kuitwa nani? Jambo la kwanza ambalo tunaliangalia kwenye afya ya uzazi ni uzazi salama. Swala la uzazi salama, tunaangalia umri salama wa mtoto wa kike kupata mimba. Wewe kama mtoto wa kike haustahili kubeba ujauzito kabla ya kufikisha miaka mingapi? 20. Sasa leo namshangaa binti ana miaka 16 tayari ana mtoto. Binti ana miaka 15 tayari ana ujauzito. Binti ana miaka 13, manake huyo afya ya uzazi kwake haijakaa sawa. Kwa hiyo tunatamani wote tuweze kuwa salama, mimi na afya yangu na mwili wangu, lakini hata yule mtoto nitakayekuja kumzaa awe salama. Nikizaa mtoto katika umri mdogo, manake athari ya kupoteza hata yule mtoto ni kubwa. Kwa hiyo swala la afya ya uzazi tunaangalia pia swala la uzazi wa mpango. Tunaposema uzazi wa mpango, maanake ni maamuzi ambayo unachukua wewe leo binti, ujue kabisa natarajia lini nianze kuzaa. Mimi sasa hivi ni mwanafunzi, natamani nitimize ndoto zangu za kuwa mwanafunzi. Kwa hiyo sitarajii kupata ujauzito mpaka pale nitakapokamilisha ratiba yangu ya masomo. Natarajia niwe daktari, natarajia niwe muuguzi, natarajia mimi niwe askari, natarajia mimi niwe injinia. Nitakapofikisha malengo yangu ndipo natarajia kupata mtoto. Sasa uangalie leo una miaka mingapi? Na safari yako ya kufikia udaktari bado una safari ya miaka mingapi? Kwa hiyo ni lazima ujikinge na mimba zisizotarajiwa. Lakini mimba hizi utajikinga kwa kusema hapana. Naomba wote tuseme hapana. Nitajikinga na mimba kwa kusema nini?
Lakini pia ukeketaji tunaona kuna nchi ambazo zinafanya masuala ya nini? Ya ukeketaji. Ikiwepo Tanzania ambao sisi tupo, si ndio? Na Tanzania kuna mikoa ambao wanafanya hizi shughuli za nini? Za ukeketaji. Mkoa wa kwanza ni mkoa gani? Mkoa wa kwanza ni mkoa gani? Kwa nini Mara tunafanya ukeketaji jamani, wasichana? Mnasema? Kwa sababu ya mila potofu, si ndio? Kwa nini sasa tunakubali tunafanyiwa hizo mila potofu badala ya kukataa? Bali wangekimbilia polisi au wangekimbilia kwa mwalimu kutoa taarifa au angetoroka akatoa taarifa akasaidiwa. Maana wako wasichana wanaokimbia, sawa, au masuala ya ukeketaji, wanakuja polisi pale, tunawasaidia kuwapeleka nyumba salama, wanakaa kwa muda ili ile zoezi linakuwa lifanyaje, linapita. Utotoni na ndoa za utotoni. Sawa jamani, tumeona kweli ukeketaji unasababisha mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Mimi huwa nakaa najiuliza, hivi ni kweli sisi wasichana wa mkoa wa Mara hatuna akili? Ni kweli sisi wasichana wa mkoa wa Mara hatuna akili za kusoma darasani? Tunazo eh? Akili tunazo, uwezo tunao na nia tuna.
Wasichana tumeweza kupata elimu ya namna ya kujitambua sisi ni kina nani, na pia tumeweza kupata elimu namna ya kujihifadhi tukiwa katika hedhi. Maana kuna wasichana wengine walikuwa wanapitia mazingira magumu, pia wameweza kutusaidia pedi ambazo zinaweza kutusaidia mwaka mzima. Kwa hiyo tunashukuru, tunashauri serikali iongeze makongamano ya namna hii na kwenye shule ambazo ziko mbali na hapa au kwenye shule ambazo hazijafikia bado ziweze kuwafikia ili na wenyewe pia wapate elimu hii.
Tumejifunza juu ya msichana anapoingia wakati wake wa hedhi, na tumejifunza juu ya ukeketaji, na Jifunza pia katika unyanyasaji wa kijinsia. Kama kwenye ukeketaji, tunaishauri serikali hivi iweze kuchukua hatua kwa sababu ukeketaji uweze kuisha hapa Tanzania. Na tunaomba Grumeti waendelee kutoa hizo huduma kwa watoto wa kike ili kusudi wakaweze kuwasaidia katika maisha yao na wakaweze kuendelea kuwapatia mafunzo za kutokatisha mtoto wa kike tamaa asiweze kuacha kuendelea na masomo yao. Lakini hata sisi pia watoto wa kike tunajifunza kwamba natakiwa tujifunze kuzitawala hisia na kukataa vishawishi huko njiani na kujifunza kusema hapana.
Leo tulikuwa na program kutoka Grumeti inaitwa Girls Empowerment Session. Grumeti wamekuja kwa ajili ya kutoa elimu kwa watoto wetu wa kike ili waweze kujitambua. Wametoa elimu kuhusiana na ukeketaji, lakini pia wameweza kugawa taulo za kike kwa watoto wetu. Watoto wetu wamenufaika kupata taulo hizo kwa sababu wengi wao wanatoka katika mazingira magumu ambayo inapelekea wazazi wanashindwa kununua hizo taulo kwa ajili ya watoto kujikimu, lakini kwa sababu Grumeti wametambua hilo, wameweza kutoa msaada mkubwa kwa hao watoto. Kwa hiyo pia inamfanya mtoto wa kike awe free kuingia darasani, yani anakuwa huru kuingia darasani na kusoma kwa amani. Lakini pia nimalizie kwa kusema nawashukuru sana Grumet Fund kwa programu yao hiyo walioiendesha.
Hii ndiyo Chekecha Mkwanja kutoka mtandao super nambari 1 Tanzania, Vodacom. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.